Yesu ni uzima, Yesu ni afya, Yesu ni uponyaji.
Hizi nguo mwenda sababu wewe
Kimbilia kwake, kuna afya,
hata changwe mwenye dada ndo anazijua vizuri.
kuna uzima. Yote yanayoshindikana kwa madaktari, yanayoshindikana sehemu mbalimbali, kwa Mungu inawezekana. Na kuna protocol ya Yesu kukutokea, kuna protocol ya Yesu kukuponya. Jambo la kwanza, unatakiwa kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukubali kutubu dhambi zako, ukubali kuacha mambo yote maovu. Mpokee Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakuwa salama sana, mtumishi wa Mungu, utakuwa salama. Uzima ni mali yako, afya ni mali yako.
Kwa kichoweka.
Unapita kwenye hali ngumu, bado anaweza kafanya jambo, anaweza kabadilisha historia yako, anaweza kabadilisha fikra zako zilizokuwa zimekamatwa na yule mwovu adui, bado anaweza kaleta heri kwenye maisha yako. Welcome the Jesus. Welcome the big miracles of God for you. Ninakupenda mtumishi wa Mungu. Unaona kuna mambo ambayo unahitaji kutengeneza, tengeneza mara moja, achana nayo. Mambo ya starehe, wewe si wa kwanza kuzifanya. Sodoma na Gomora walifanya,
Taongo wewe.
wakafanya starehe nyingi, lakini hazikuwasaidia, hawakuzimaliza. Kimbilie Yesu, kubali kutubu dhambi zako, kutengeneza na Mungu. Baada ya hapo, Yesu anaingia ndani yako, anafanya makao.
Natuziba.
BP, pressure, cancer inaondoka kwa jina la Yesu. Naitwa Pastor Nyundo, ni mtumishi wa Mungu, mchungaji. Ingia akaunti ya Pastor Nyundo, unaandika Pastor Nyundo na subscribe na like na comment.